About male reproductive system and female reproductive system. Here you see the female reproductive system. The main part that I want to talk about it is clitoris. Clitoris is here. This is the main part of female reproductive system during sex. Male, female, yani wanawake wanasikia poa. Hii ukifanyiwa massage, ukiguzwa poa, inatuma signal ya mwanamke akiwa na hisia ya mapenzi, na hii ni tamu. Ile inatuma sensor, yani anakuwa active commander wa sex. Sasa haitakani akatwe, na inafaa ikuwe safi kila siku. Uangalie, uzingatie usafi wa mwanamke iweze kusaidia katika hali ya mapenzi. Bila hiyo utakuwa baridi. Angalia, kuna sehemu zingine hapa Kenya watu wengine huwa wanakata clitoris. Ukikata clitoris utakuwa baridi, yani hautachangamka na hautakuwa na msisimko. Kama mimi siwezi kata hii yangu kwa sababu najua kazi yake. Kazi yake ni muhimu sana kwa katika wakati wa mapenzi, inanisaidia. So usikate, ukikata utakuwa, you will not be stimulated, utakuwa weak na utakuwa mbaridi kila wakati, hautakuwa na joto. Ukiangalia hapa we have male reproductive system of the man. Here I want to talk about scrotum. Scrotum is the main part for and sensitive part of a male reproductive system. Hii scrotum huwa ina control temperature wakati mayai ina control temperature wakati mayai iko ndani iwezi ikaharibika. So mwanaume anafaa avae nguo isiyomshika ndio aweze kusaidika. Na mwanaume ndiye akuwe strong katika sex, inafaa akule mayai, akule nyama, maini, protein kwa wingi. Asisahau kukula starch. Starch is like mtu akule muhogo, akikula muhogo ina boost mwili yake. Akule viazi, viazi vitamu. Alafu asisahau kukula njugu na simsim. Hiyo inafanya anakuwa stimulated, anakuwa na joto mingi. Na azingatie malisho ya kukula protein na starch ndio akuwe strong. Hiyo ndio inafanya ana ejaculate ndio akuwe strong. So usisahau kufuata maagizo.